Unaangalia Spark TV, the People's Choice.
Mambo vipi? Huku ndo kwetu Swahilini, huku ndo kwetu Waswahili, huku miguu ya kuku inaliwa kila design, inakaangwa na kuna mingine inawekwa supu, bila kusahau tumbo na maini, filigisi zote na mapupu, hakuna kitu kinachotupwa. Na hii ni Uswahilini kwetu, unaangalia Spark TV na mimi Isama Project. Sasa leo bana, kuna dada amepigwa kitu kizito, yani kitu cha kichwa. Na katika kupigwa kitu cha kichwa leo basi wadau wa Uswahilini kwetu tumefika hapa ili kujua nini hasa kisa na mkasa ambacho kimemkuta. Naomba nisiwe muongeaji sana, twende ukasikilize ukawaone yaliyomkuta dada yetu Bizai. Hapa ndio kwa Damwaju, na kama nilivyoanza kukuelezea katika tukio ambalo limetokea na kipindi chetu cha Uswahilini kwetu, na utapata kumsikia Damwaju yote ambayo yametokea hapa Uswahilini. Kisa na mkasa, tumsikilize Damwaju. Damwaju, anza kuambia watu wa Uswahilini kwetu unaitwa nani kwa majina kamili, wasalimie ili nao waelewe nini hasa huu kisa na mkasa mpaka sisi tumefika hapa leo.
Kwa jina naitwa Mwajuma Rajabu, ni mkazi wa Mburahati Madoto. Kisa na mkasa ni huyu mdogo wangu aliolewa huyu bibi.
Mdogo wako aliolewa. Mdogo wako anaitwa nani? Bi Zainabu.
Huyu bibi aliolewa na bwana wake kwa mahali alijitolea mwenyewe huyu bibi. Umenielewa? Bibi huyu si mwenyewe alicheza mchezo, kucheza mchezo akapokea hela yake 200,000, akampa bwana wake 150,000, njoo nitolee mahali. Umenielewa?
Ili aje amuoe.
Ili aje kumuoa. Sisi nyumbani hatujui kama ubibi kajitolea mahali mwenyewe. Umenielewa? Tumekaa tumekaa, siku tunashangaa kibarua kimekuja. Ile barua 20,000 tunashangaa. Yule bwana siku ya kwanza alikuja,
Yaani 20,000 ilikuwa ni ya mahali au ndio kifunga uchumba 20,000?
Kifunga uchumba 20,000. Muda wao bibi kashampa bwana 150,000. Alijua yule bwana atajitafuta hela ya barua. Lakini bwana kadonywa tena pale pale kwenye ile 150,000. Katoa 150,000 yake kampa yule bwana, bwana akaita barua 20,000 nyumbani. Kila mtu anashangaa. Barua 20,000 mahali itakuwaje? Tumebaki tumeshangaa. Barua imeletwa, barua ya bwana imeandikwa Bwana Dula anataka kumuoa bibi huyu. Umenielewa? Tumekaa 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 tumekaa. Siku ya ndoa anakuja kumuona yule bwana. Siku ya kwanza alitambulisha jina Asmani kwangu.
Huyo bwana Dula ambaye ameleta barua.
Bwana Dula, Bwana Dula huyo.
Ambaye we kumbe siku ya kwanza siku za nyuma alijitambulisha kwa jina la Asumani.
Ndio.
Bwana umeona bado tupo ehe.
Haya, tunangoja siku ya kufunga pamvu, mahali imeletwa 70,000. Bibi harusi akubali kuolewa na mali 70,000. Anasema oh, siku zingine tutamalizana.
Kwa hiyo wanafamilia hapo mkaanza kushangaa mahali 70,000.
Tu kwa sisi Waislamu hatuna hiana, tukasema sawa, kwa kuwa mwenyewe mlengo akakubali, basi baraka zote tukazitoa pale. Haya bibi wetu, tukaanza kupanga tena mambo ya pamvu, si nini nini nini. Siku ya siku bibi anakuja anatuambia, oh dada, mimi hivi vitu nataka niviuze. Alipanga chumba chake mwenyewe. Nataka niviuze hivi vitu. Unataka kuviuza? Eh. Kwa nini? Oh, mimi kule bwanangu kapanga selfu, nimeenda kupaona kila kitu kimekamilika. Mie haya. Mimi kama mkubwa najua, naelewa cha mbele kinatokea nini, cha nyuma kinatokea kitu gani. Nikavinunua vile vitu. Nimeviweka store humo, nyumba yangu ikaniachia marehemu mume wangu, nimeviweka store humo. Kuviweka store, siku ya siku bibi anaenda kule bwana kiulimi. Maana siku aliolewa tumempeleka wapi? Ukweni kwake. Tumeishia sebleni sisi ndugu wa mwanamke. Chakula hatukupewa. Mkasa unaanza. Bi harusi kaingizwa ndani, sasa tumebaki sebleni, hatujaletewa ndugu wa mwanamke chakula hiki hapa wala kitu gani kitu gani. Sasa tumebaki gaa. Ili mradi kwetu tumepika, si haya jamani, bi harusi huyo tumemsindikiza, tunaondoka zetu kwetu. Tumekaa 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 tumekaa. Siku hiyo naenda zangu sokoni kwa sababu bibi hakai mbali sana na nyumbani. Naenda zangu sokoni namkuta mama mkwe kavaa shati ya mwanae.
Yaani unamaanisha kavaa t-shirt ambayo anavaa mwanae ambaye ameoa huyu binti.
Ehe.
Namuuliza, kwani mama mkwe wako naye ana t-shirt kama ile? Oh, ile t-shirt ya mwanaye wanavaliana na mwanaye. Naomba muulize mwenyewe.
Haya, kwako Bi Zainab, ilikuwaje kuwaje wewe ulivyoona mama mkwe wako amevaa t-shirt ya mume wako ambaye yeye mume wako alikuwa kivaa?
Yaani sio tisheti tu. Mara ya kwanza mimi nimekuta pensi. Nimefua pensi za mume wangu kwenye kamba nimeanika. Baada ya kuanika nimetoka zangu sokoni. Namkuta pensi imekauka, mama mkwe kaivaa. Na mama mkwe mwenyewe kachangamka, mama mkwe wa mjini. Nikajua tu mama mkwe wa kawaida hivi, kachukua tu mtu kavaa mara moja, atafanyaje? Nikajua ndo uzungu kwao hapo, wana masuala ya uzungu japokuwa Waswahili. Nikaacha. Sasa mambo yamezidi, mara vikumbo, mara taarabu. Basi nikajiongeza mimi mwenyewe tu.
Kwa hiyo mama mkwe alikuwa akikupiga vikumbo na vitaarabu, ulikuwa ukipita akikupiga vitaarabu.
Kama mke mwenzangu vile.
Aha.
Ila ndo
Ulichukua hatua gani baada ya kuona hivyo?
mimi nikamuongea na mwanae. Nikamwambia mbona sikuelewi. Maana nikafikiria kwa huyu anatembea na mamake sasa. Mbona matusi sana haya? Ila yani ilivyo ndo hivyo. Anatembea na mwanae.
Dada, umesikia ambayo amesema mdogo wako?
Mimi kwanza yaani kwanza siku ya kwanza ubibi tunampeleka mbilini kwake alipoolewa. Mama mkwe si lazima afurahi kijana wake anaoa.
Ndio.
Lazima mwage mwage vimchele, mila zetu za Tanzania nini kuta. Mama mkwe kakaa ndani. Umenielewa? Hajamwaga mchele, hajamwaga pumba, huyu bibi kapokelewa na maifi zake, kaingia ndani ili mradi. Huyu bibi hajaje kutukaribisha ndugu zangu, njoeni nyumbani. Umenielewa? Mkwe wake tukutana naye njiani, binti ya jambo huko bi harusi mpya, anavyotujibu haionekani. Kwa hiyo inaonekana yule bibi anatembea na nini na mtoto wake. Umenielewa?
Kwa hiyo hiyo imebaki kama skendo au kuna ushahidi mwingine ambao unaonyesha kwamba mama na mwanae wanatoka?
Huyu bibi anampenda sana bwana wake. Si unanielewa? Huyu bibi anampenda bwana wake. Hawezi kutoa siri zote. Lakini sisi majirani wametuambia yule shemeji yako analala na mkwe wake, anamrudi mama yake. Kwa sababu huyo mama akilewa pombe tu, njoo uniwekee neti, njoo si ufanyaje? Mjini sasa tunalala neti. Akienda kuweka neti huko masaa kibao, huyu bibi tena analia, anashindwa kuja kusema nyumbani. Mahali katafuta mwenyewe, kacheza sijui mchezo, sijui kafanyaje, kaenda kuolewa mahali 70,000. Binti kama uko kuolewa mahali 70,000 unavyoona wewe mwenyewe.
Haiwezekani, ni mrembo.
Mahali 70,000. Alikuwa na bwana yake huyu mzuri. Amtaki, amtaka sijui kishalobalo, sasa alimdanganya mwanajeshi, sio alimdanganya sijui polisi, sijui yeye mwenyewe na balaa lake. Kwa hapo amemkuta. Hivi unavyotuona sisi hatuna baba, hatuna mama. Kwa mimi ndo mama yake, mimi ndo dada yake, mimi ndo kila kitu. Kwa yani leo imeniuma. Yeye mwenyewe hapo anampenda yule bwana, hata akija kumshika mkono leo. Mimi hapa ndo nimetumia nguvu kumtoa huko kwake kumleta hapa.
Kwa hiyo Bizai unatuambiaje jamaa? Kwanza aliingia na gia gani? Maana wewe kwa urembo huu afu kuambiwa 70,000 mahali kweli, yeye aliingia na gia gani?
Mimi aliniambia anaingia jeshi, ametoka kwenye mafunzo, kwa muda si mrefu wataanza kazi.
Umeona?
Basi mimi nikajua si ndo hapo nimepata. Na unajua wanajeshi siku hizi wana hela. Nikajua tu maisha nimeyapatia.
Kwa hiyo ukajua hapa sasa navuka vuko la umaskini naingia kwenye nafasi nyingine, lakini badala yake
Ndio hivyo kama ameangukia pua bwana, eleweki, anatembea na mama yake.
maisha hapo nyumbani yakoje ulivyoanza kujua hiyo hali kwamba Bwana Dula anatoka na mama yake?
Yaani mambo yalikuwa mazito. Yaani mwisho wa siku namwambia bwana mwenyewe analetea jeuri, na maana mama yake kamkoleza vizuri. Maana hata mimi singi, hadi nisisikilizwi wala nini, ninachomwambia hiki anaona kama mjinga, ni kama toi tu ndani.
Sasa mahali umetoa mwenyewe. Mahali katoa mwenyewe. Bwana atamsikiliza nini unavyoona ndugu mwandishi? Na kuja kujua kama mahali katoa mwenyewe ndo ananiambia unakumbuka ule mchezo uliocheza siku zile, mimi nimefanya fanya. Ukimsema oh sina mama. Umenielewa? Ubata unanidondokea mimi mwenyewe. Lakini kwa sababu mimi mkubwa navaa makoti yote ya kunguni ya chawa na avae madi nimsaidie. Na ndio maana nikaamua nitafute hizi media niongee. Yaani siishi kwako tu. Nitatafuta na zingine na zingine na zingine niongee kikisa.
Sasa ni cha masiara, ni cha kweli. Huyu bibi aliolewa mwaka jana tarehe 10. Umenielewa? Tarehe 10 mwezi wa 10. Si unanielewa? Ndio ameolewa huyu bibi. Wanaojua wote hapa mtaani ukiwauliza bibi yule aliolewa, watakutajia hiyo tarehe. Mimi sasa hiki kijana wanachokiona kakivaa hiki, nimepiga sifu moja hiki ndo harusi yake nilikatisha hiki kidole.
Kwa hiyo sasa hivi Bwana Dula yuko wapi na vipi kuhusu hiyo ndoa yao inaendeleaje?
Mimi nimeenda kumchukua, hatujangojea talaka kwa sababu hiyo ni fezea, umenielewa? Mimi nimeenda kumchukua mdogo wangu kwa sababu kila siku akija dada, si dada nini nini. Dada, si kitu gani kitu gani. Nikamwambia basi rudi nyumbani. Pale tukakae. Umenielewa? Sasa sijui huyo bwana Dula anaendelea na mama yake au katafuta demu mwingine anaishi naye, sisi hatutaki kujua. Anakaa hapo mtaa nyuma. Hata ukitaka kumtafuta yeye mtafute na umuulize.
Sawa. Kwa hiyo kama familia mmeturuhusu tumtafute Bwana Dula ili tujue na yeye anasemaje.
Wewe wenyewe si umetaka fezea? Kutembea na mamako si fezea? Unamrudi mamako ili iweje? Wewe mtafuteni, mimi naruhusu. Kama polisi kama wapi wameona mimi nimewadhalilisha, mimi nipo tayari. Yaani siogopi dudu wala mende.
Haya, mpenzi mtazamaji wa Spark TV na kipindi chetu cha Uswahilini Kwetu, nadhani umeweza kuwasikia ndugu wanavyolalamika kuhusu mkasa huo wa Bwana Dula ambaye ameoa mke lakini inavyosemekana anatoka na mama yake. Mimi naomba nikuachie hapo, tukutane next week, lakini hatutaacha kumtafuta Bwana Dula. Tunafanya taratibu ya kupata mawasiliano naye ili naye tujue upande wake wa pili nini cha kusema au ana nini cha kutuambia kwenye huu mkasa. Na kusii tu usiache kusubscribe channel yetu ya Spark TV, lakini pia unaangalia Uswahilini Kwetu. Asanteni sana.
Unaangalia Spark TV,